Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nasema kadri utakavyosoma kuelezea kuhusu birri walidain, basi unaona bado hujapa haki za wazee, hasa kwa nasaha zilizokuwa nzito sana. Wanasema wasia wa ausa, wasia min Allah ina uzito hata ile kuliko waqadha rabbuka. Ameshakidhi, ameshapitisha hukumu yake Mwenyezi Mungu, la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Lakini masala kwamba wasia ina uzito wake zaidi kuliko hata mawaidha tu hivi hivi. Hiyo wasia aqwa wa ashaddu min al-amri, wanasema nzito kuliko hata amri. Na kwa maana Mwenyezi Mungu katumia katika sura Al-Wasaya hii wasia. Ukitazama katika Al-Ahqaf tulisoma aya ya 15 jana, ukitazama katika Al-Ankabut, ukitazama hii Luqman, Al-Baqara, wakati mwingine wasia kama kwamba Mwenyezi Mungu anataka hili jambo binadamu kama anavyoniabudu mimi, basi aifanye ile. Ingelikuwa binadamu anaabudiwa, basi ingelikuwa aabudu wazee wake, kwa jinsi namna Mwenyezi Mungu anavyotaka ihsani ifanywe juu wazee hawa. Sufyan ibn Uyaina katika vigogo wa zamani anasema, lamma mata abi, alipokufa babangu, baqaitu sanatan kamila ad'u lahu wala ad'u li nafsi. Anasema mwaka mzima baada ya kufa babangu namwombea yeye tu dua, hata mwenyewe nimejisahau kujiombea nafsi yangu mwaka mzima. Hebu tazama, yani subhanallah, namna gani watu walivyochukua hima katika nini, katika kuwafanyia wema wazee wao, kwa sababu anasema kufanya mema, man adda salata alkhams, anayetekeleza sala zake tano, adda haqa Allah alayhi, ametekeleza haki ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yake. Man adda as-salawat al-khams, basi ameshakuwa ametekeleza haki ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yake kwa siku ile. Na akasema waman adda ad-du'a waman idda'a liwalidayhi khamsa marat fi kulli salawat zake zile mafrudha, basi huwa faqad adda haqq alwalidain. Zama almuqtarana, watu wanachukua kutokana na zile amri zilizokuwepo, wanalinganisha na mambo yenye kwenda sambamba nayo. Anasali sala tano za fardhi akatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, kwa siku ile yake inatoa right, shamaliza kazi na kadhalika katika sala zile akimwombea kila sala dua babake na mamake, yani imekuwa kama atekeleza haki ya babake, na si dogo. Yani namna gani dua walivyofahamu watu Mwenyezi Mungu ni vile alivyohimiza katika kuwafanyia wema na kuombea dua, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hebu tazama Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anapata watoto wawili, Mwenyezi Mungu anampa katika utuzimani, alhamdulillah alladhi wahaba li hiba min Allah, anatunzwa na Mwenyezi Mungu, sio kwamba kwa sababu alladhi wahaba li ala alkibar, juu utuzima wangu Ismail wa Ishaq, inna rabbi la samiu dua, mwenye kusikia dua. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua, ijalie mwenye kusimamisha sala mimi na dhuria yangu na vizazi vyangu. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua, na nakuomba utaqabbal dua yetu. Alafu baba rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minin yawma yaqumu alhisab. Tunachukua funzo kwa Mtume Ibrahim namna gani amefundisha kwamba usiwache kuombea dhuria yako, lakini kitu cha mwanzo naghfir li waliwalidayya walmu'minin rabbana ighfir li, maghfira yako wewe, kwa sababu mimi nimetii wazee wangu na nikawatekelezea wajibu. Anapendeza maghfira yake nafsi yake ingie pamoja na listi ya nini ya wazee wangu wawili, rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minin yawma yaqumu hisab. Ikiwa kwamba dua ala dhahri alghaib, Kwa kumwombea mwenzio na yeye hajui wala hasikii, bali baina yako na Allah, ya Rab, mja wako fulani anakuhitajia katika jambo kadha kadha kadha, msahilishie jambo lake, mfanyie kadha kadha, au sio? Ikiwa dua kwa mtu yeyote unayempenda moyoni ikatoka siri baina yako na Mwenyezi Mungu kuhusu jambo wala ule hajui wala utamwambia, basi dua ile haina kupingwa njiani. Man min babil aula min babil awwal, wa mwanzo nani kupo zaidi, mtu wa mbali au babako na mamako? Kwa hivyo wewe kama unavyoomba dua na wao wameshafariki au hawapo mbele yako, na katika sala zako ukasema naghfiri waliwalidayya, hiyo dua dhahar ghaib ambayo kwanza inakubaliwa moja kwa moja. Sikwambii tena wazee wako hao ni baba na mama waliokulea, wana jukumu, una jukumu juu yao. Subhanallah. Haya, tunaendelea eh? Baada ya kuelezea namna gani hizi sala za nini, hizi nasaha za Luqman katika aya tulizokwisha zisoma. Aya ya kwanza ilikuwa aya ya 12, walaqad ataina Luqmana alhikma, na katika hikma, rasi alhikma an ashkur lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu waman yashkuru fa innama yashkuru nafsi, faida yake na kurejea wewe mwenyewe. Waman kafara, na anayekufuru na kukataa na kupinga. Kwa hivyo fa inna Allaha ghaniyun hamid, fa inna Allaha ghaniyun, mkwasi, anajitosheleza mwenyewe, hamid, mwenye kuhimidiwa, mwenye kustahiki kuhimidiwa. Hii wazn fa'il hamid inachukua baadhi ya wakati inakuwa fa'il na baadhi ya wakati maf'ul bihi. Inaweza kuwa mtendo na mtendo. Mtendo kama rahim huwa rahim, yeye mwenye kurehemu rahim, au sio? Na ndio kama pia hamid, mwenye hamid inakuja sigha ya pili kama kusema qatil, yani maktul, aliyeuliwa, maf'ul bihi. Kwa hivyo hamid mahmud, mwenye kuhimidiwa zaidi, anastahiki sifa kutoka na kila mja, kila kiumbe alichokiumba, subhanallah. Alafu kisha tukasoma aya ya ngapi? Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, katika mawaidha ya mwanzo kitu kikubwa, ya bunayya la tushrik billah. Nasoma aya hii, nasaha ya mwanzo kabisa ilikuwa muhimu kuliko nasaha yote, la tushrik billah, kwa sababu hilo ndio jambo la pekee litakakupeleka motoni milele bila kutoka ndani yake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Likishatoka hapo inashika dhulma adhim, umemdhulumu Mwenyezi Mungu, hujampa haki yake, na Mwenyezi Mungu hadhulumiki, lakini ndio nasema binadamu umefanya makosa, taksir minka fi itijahi llah, katika upande wa Mwenyezi Mungu. La pili umedhulumu nafsi yako ambayo ni muhimu zaidi. Mwenyezi Mungu ghaniyun hamid, halafu wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu, kosa itakurejea adhabu utapoipata wewe pale ndio utapojua. Mwenyezi Mungu atuepushe na shirki inshallah. Halafu kisha akasema wawasaina, na kama tulivyosema kabla, wawasaina al-insana. Hal maneno haya anasema Allah au anasema Luqman eh? Au ni maneno ya Luqman Mwenyezi Mungu anasoma kwa niaba yake, au kwamba kama anavyoshushwa Mtume sasa, qul huwa Allahu ahad, na Mtume habadilishi, anasema vile qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo, lakini hakuna anaipinga katika maulama kwamba hili jambo linahusu katika nasaha na hikma aliyopewa Luqmani, haya pia anamweleza mwanawe, lakini ameyachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama alivyoeleza. Kadri utakavyoifikiria hii, hal min Allah min Luqman, huwa asasan min Allah, itakuwa kila kitu min Allah, au sivyo? Lakini ameipenyeza hapa aya hii kuonesha kwamba haya katika jumla za nasaha zake Luqman, wallahu a'lam. Na tukaona namna gani mzee mama mtu anapopata tabu wahnan ala wahn, na kumnyonyesha na kumwachisha ziwa baada ya miaka 2, yote haya anataka binadamu afahamu kwamba Mwenyezi Mungu anamfahamisha yote haya ili apate kumshukuru Allah, anishukuru li. Na usifikiri kama mimi ndo nilokuumba ukanishukuru, la, kuna majukumu mengine pia, au wazee wako waliokutazama. Mimi kweli kila kitu ndo sababu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia wazee wako wamechukua tabu kwa ajili yako, waliwalidaika.
Kuwashukuru nao pia. Na kama utafanya hivi, utatekeleza hizi nasaha zangu, shukuru li waliwalidaika, ujue kwamba ilayya almasir, utakuja kwangu. Kama hujafanya hayo, utakiona chako. Ukifanya utakuta thawabu zako zinakusubiri, eh? Halafu tukasoma, tutapita mbio mbio ili nini tuconnect na aya leo, sio wala wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma, wakijitahidi kila njia kutaka wewe unishirikishe mimi na jambo usilolijua, fala tuti'huma. Bas jambo moja tu ambalo Mwenyezi Mungu hataki watii wala wasikilize katika nini? Kumshirikisha Allah. Na hii shirki inakwenda sambamba pamoja na aya ya mwanzo, la tushrik ya bunayya la tushrik billah, eh? Usimshirikishe Allah hata ikiwa wazee wako wawili. Fanya mema juu wazee wako, lakini hata wakikushikilia lazima urudi kwenye kufuru, tusikubali. Lakini hata hivyo haki zao wanazo juu yako, si wamekulea, wamekutazama, wamefanya hivi na hivi na hivi, wamekusomesha, ndio basi lazima uwape haki zao. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, nenda nao katika dunia kwa kuwapa haki zao zote, lakini wewe watabii sabila man anaba ilayya, fata njia ya wale walioelekea kwangu, wale wanaokuja kwangu, wale waumini. Tabi sabila almu'minina, thumma ilayya marji'ukum, ikiwa unaamini kwamba kuna kiama na kurudi kwangu. Thumma, ikisha baada hapo, baada ya kufa kwenu na kukaa katika hayatu barzakhia ya kaburini, ilayya marji'ukum, marudie kwenu. Hata marji'ukum inaanza toka kaburini, kwa sababu shako katika mikono ya Allah, au sio? Uko katika nini? Katika dhimmatillah, uko katika mikono ya Allah. Anaweza kujalia kaburi yako rawdhatu min riyadhil janna, bustani katika bustani ya pepo, au akajalia hufra min hufra niran, moja katika mashimo ya moto. Kwa hivyo tukitoka katika aya hii, kwamba uturudi kwangu mie na siku ya Kiyama ukasimama mbele yangu, faunabiukum bima kuntum taamaluna, pale nitakwambieni yote mliokuwa mkiyafanya. Tunaingia katika aya tuliposimama jana, aya 16, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya, ewe mtoto wangu, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha, hujue ya kwamba intaku mithqala habba, na kiwepo kitu cha uzito wa chembe habatin min khardal, chembe ya khardal kwa udogo wake kabisa, ndogo kabisa. Na jana tumeelezea baina khardal na tukaelezea baina dharra atom, au chembe kilichokuwa kidogo zaidi hata kuliko khardal, eh. Mifano miwili imepigwa kwa malengo yale yale. Tutatazama kuna connection gani baina aya hii na aya faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Innaha, na iwe intaku mithqala habba, iwe chembe ndogo, uzito wa chembe ya khardal, min khardal, fatakun, na iwe fi sakhratin, ndani ya jabali, au fi samawati, au ndani ya mbingu, au fi ardhi, au ndani ya ardhi, basi ujue kwamba yati biha Allah, ujue kwamba Mwenyezi Mungu atakileta tu hicho kitu, hiyo chembe ataileta, iwe ndogo iwe vipi, Mwenyezi Mungu ataileta, yati biha Allah. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha latifun khabir. Tazama hikma ya Luqman, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomwelekeza ya kwamba hapa anampa nasaha jambo lilokuwa kubwa kabisa, nalo nini? Bunayya la tushrik billah inna shirka dhulmun adhim. Halafu anampa nasaha jambo lilokuwa dogo kabisa, hata ikiwa chembe ndogo kama khardal, Na ijifiche katika jabali chini huko katika ardhi ya ngapi? Wengine wanasema katika ardhi saba chini, wengine wanasema katika jabali lolote, eh? Chembe ndogo iwe popote, iwe chini ya jabali, iwe mbinguni, iwe popote, Mwenyezi Mungu ataileta. Yaani kila utakalolifanya katika amali zako, ujue wewe una amali kadha wa kadha. Amali yako inaweza kuwa amali tayyib, inaweza kuwa amali sayyi. Kwa hivyo amali salihati zote ina jaza yake, kila kitu ina jaza yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema chembe ndogo ataileta. Akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, au sio? Na ili kuhadharisha na watu wasije wakafanya dhulmu yote kwa watu wengine, hata iwe dhulmu ndogo ndogo kabisa, Mwenyezi Mungu ataku